Viwanjani katika masuala ya raga, makala ya 13 ya mashindano ya kila mwaka ya South Coast Fives Beach Tournament itakamilika kesho huko Diani katika kaunti ya Kwale, huku mabingwa watetezi Karen Crusaders wakitafuta kuhifadhi taji lao. Mwanahabari wetu Hilary Anekea yuko katika kaunti ya Kwale na sasa anatueleza ni nini cha kutarajia katika fainali.
Huku mashindano haya ya raga ya ufukweni almaarufu South Coast 5 yanapokaribia tamati hapo kesho, ni matarajio ya mabingwa watetezi Karen Crusaders kutoka jijini Nairobi kwamba watatetea taji lao.
We plan it out yearly, try to recruit new players. We are probably getting old, so we are now the enforcers. So the young crop, we need the young crop to come up and hold the mantle as well. Our only job is to find better players and come and win this every year.
Washikadau wamepigia upatu michuano hii katika kukuza talanta na kuendeleza utalii wa michezo.
We've seen the community, especially from the young people in the community, their skills and the level of involvement in the game of rugby has really improved. The local club which we support, the South Coast Pirates, has actually just joined the Kenya Cup for the first time. So we can see the results of our efforts.
Tunafurahi sana kwamba michuano hii kama South Coast Fives imefungua eneo hili kwa nafasi ya kuchanganya ama kuleta pamoja masuala ya utalii na michezo, na tunavyojua mahali popote ambapo kuna michezo au michuano ya michezo huwa kuna kuja wageni, na wageni wakija inamaanisha biashara zetu zinazidi kukua.
Hilary Anekea, NTV Michezo, Diani, Kaunti ya Kwale.
Na timu ya